Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha kwenye kipindi cha neno la Mungu na maombi. Natamani tuangalie kipengele kidogo leo, habari ya kumjua Mungu ni kujijua wewe, au kumtafuta Mungu ni kujitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu, Biblia anasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Unagundua kwamba kufanikiwa kunakozungumzwa hapa ni matokeo ya kulishika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba na sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria huitafakari mchana na usiku, naye atakuwa kama mti uliopandwa. Sasa sikiliza, kila siku tuna struggle kupiga hatua katika maisha yetu. Huyu katika kilimo, huyu katika biashara, huyu katika jambo hili, huyu katika jambo lile. Kila mmoja kwa nafasi yake, huyu mahali pa kazi alipoajiriwa. Kila mtu yuko na bidii, lakini siri ni nini? Ni kuongeza juhudi ya kumtafuta Mungu. Kwa nini? Kwa sababu huko tunageuzwa maisha yetu na kupandwa mahali ambapo jani halinyauki, kustawi siku zote, na kila ulitendalo litafanikiwa. Mungu akubariki sana. Karibu tena. Asante sana.